Paula ashusha matusi mazito kwa Fahyma baada ya kumwita Fahyma amezeeka, ni bibi kizee, aachane na masuala mazima ya fashion, awaachie watoto wadogo kina Paula. Sasa Paula ameonekana kwa kuweza kumposti Fahyma kwenye Instagram page yake na kuweza kumshushia matusi na madongo mazito. Haswa hii imesababishwa na Fahyma kuonekana kama akimpiga vijembe Paula kutokana na kuachika kwa Rayvanny. Sasa hivi yeye amekuwa akitamba na kuishi maisha murua kabisa, maisha mazuri kwa Rayvanny, na kama tunavyoona mahaba yao ni mazito. Sasa Fahyma ameshindwa, friji lake limeshindwa kugandisha bwana, friji aligandishi. Sasa ameamua anaye kufunguka na kuweza kumchana live bila kumuogopa. Amemchana kwamba hana uzuri wa kumzidi wala chochote, hana cha kumzidi, yeye ni bibi amezeeka, aungane na wazee wenzake, watulie, wawaache wao vijana wa sasa hivi watoto wa 2000 waendelee kutamba na wanaojua fashion. Sasa maneno yamekuwa ni mengi sana, michambo ni mingi kiasi kwamba tumeona majibizano yao kwenye mitandao ya kijamii yamekuwa ni makubwa sana, na wadau pamoja na mashabiki mbalimbali nao pia wameweza kuchangia katika hili ambalo wamelifanya. Lakini Paula bwana, kuna baadhi ya watu walidai kama ni mtoto hajakuwa vizuri, akikuwa ataacha. Lakini kwa upande wa Fahyma ameonekana na yeye kumuonesha kwamba yeye ni mwamba kiasi gani. Amedai kwamba Paula hana shughuli yoyote kubwa ya kuzidi kumchanganya yeye, na ndio maana ameweza kuachika ama kuachwa na Rayvanny, na Rayvanny amerudi kwake kwa sababu yeye ana umuhimu na msingi mkubwa sana kwa Rayvanny, tofauti na yeye ambaye alikuwa tu kama akitumiwa ni kama chombo cha starehe cha kupita muda tu ambacho sio cha malengo. Sasa maneno haya pia yameonekana kama ni mabaya sana kwenda kwa Paula, kiasi kwamba mama yake Kajala ameweza kuingilia kati bifu hili na mazito yanaendelea. Sasa kwa siku ya leo tunaishia hapa, lakini pia usisahau kusubscribe ili tuweze kuletea mwendelezo wa habari hii, lakini pia bila kusahau habari nyingine za entertainment kila siku hapa hapa. Mimi niseme tu till the next time, kikubwa usisahau kulike na kushare video hii.